Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe ni wapakulie yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Njia moja tu ya kuweza kunisapoti ni kuendelea kupiga subscription by the way, na kuendelea kushare content zetu, tuendelee kukaa familia kubwa. Mahakama imeweza kutoa mwelekeo kuhusu kusikilizwa kwa kesi ya Rigathi Gachagua. Benchi la majaji watatu likijumulisha Jaji Eric Ogola, Jaji Anthony Mrima pamoja na Jaji Frida Mugambi wameweza kulazimika kuahirisha kusikilizwa kwa kesi ya Rigathi Gachagua hadi mwezi wa 12. Kumbuka kwamba Rigathi Gachagua alisema atakuwa kwenye debe. Na kumbuka kwamba Rigathi Gachagua aliwahi sikika kwenye mahojiano akisema kwamba kesi ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Bwana Mike Sonko iliweza kuharakishwa kusikilizwa. So kulingana na Bwana Gachagua, anaonekana hataki kupoteza hata nafasi moja kwenye kusikilizwa kwa kesi yake. Whether you like it or not, Gachagua atakuwa kwenye debe. Take this to the next bank. Gachagua atakuwa kwenye debe. Hata wasipomaliza kesi yake sasa hivi, Gachagua ataomba mahakama iweze kusimamisha kesi yake mpaka uchaguzi uweze kuisha, kitu ambacho watampea conservatory order ya kutomzuia asigombee. Trust me what I'm telling you. So mbona majaji hawa wameweza kulazimika kuahirisha kusikilizwa kwa kesi ya Rigathi Gachagua mpaka mwezi wa 12 tarehe 16 mwaka 2025, ikiwa imepita mwaka moja tangia Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani. Kumbuka kwamba Gachagua hajaweka kesi kwenye mahakama ili aweze kurudi kwenye serikali. Hapana, ameweka kesi kwenye mahakama, number 1, kuondolewa makosa. Number 2, kulipwa fidia ya miaka 5 ambayo angekuwa mamlakani kama naibu rais. So hatua hii ya majaji hao watatu Eric Ogola, Anthony Mrima pamoja na Frida Mugambi weza kuahirisha kesi hiyo ya Rigathi Gachagua mpaka mwezi wa 12 inatokana na kwamba malalamiko ambayo Gachagua ameweza kuwasilisha Supreme Court au malalamiko ya kupinga kuteuliwa kwa majaji hao watatu Eric Ogola, Anthony Mrima, Frida Mugambi kusikiliza kesi yake Gachagua. Gachagua alisema kwamba hana imani kabisa na wao. Number 1, alisema kwamba Eric Ogola mke wake alipewa kazi na William Ruto. Number 2, Anthony Mrima ni rafiki ya spika wa seneti Amason Kingi. So akasema kwamba huenda hawa wakaweza kutumika kuweza kutwist kesi yake. So akaomba mahakama iweze kutupilia mbali jopo hilo la majaji kwa sababu hana imani nalo. Number 2, Gachagua alisema kwamba naibu jaji mkuu hana mamlaka ya kuweza kuteua jopo la majaji kusikiliza kesi. Mnakumbuka kipindi ambapo Gachagua Aliweza kuondolewa mamlakani na akakimbiza kesi mahakamani. Kipindi hicho Jaji Mkuu Martha Koome hakukuwa katika taifa letu la Kenya. So Deputy Chief Justice Philomena Mwilu akachagua jopo kuweza kusikiliza kesi ya Gachagua. Hilo jopo ndilo Gachagua ameweza kusema kwamba hana imani nalo, na namba 2 Gachagua akasema kwamba Deputy Chief Justice hana mamlaka ya kuweza kuimpanel kuweka jopo kusikiliza kesi. So kesi hiyo ikatoka katika Supreme Court, yani ikatoka High Court mahala ambapo Gachagua alipoteza, ikaenda Court of Appeal mahala ambapo Gachagua aliweza kupata ushindi. Court of Appeal iliweza kusema kwamba Deputy Chief Justice hana mamlaka ya kuweza kuchagua jopo la kusikiliza kesi yake au kesi yoyote. So kesi hiyo ikapelekwa Supreme Court ili Martha Koome aweze kuamua. So kuahirisha kwa kesi huku mpaka mwezi wa 12 ni kuweza kupeana nafasi hapa katikati kwanza na Chief Justice Martha Koome aweze kuamua, je, hili jopo ambalo liliweza kuundwa naye Deputy Chief Justice Philomena Mwilu liko na mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi? Kumbuka kwamba timu ya kumtetea Rigathi Gachagua ikiongozwa naye Ndegwa Njiru waliweza kulalamika kwamba endapo ile kesi ya kusikiliza kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani itaendelea na iendelee kusikilizwa na hili jopo la majaji watatu, Anthony Mrima, tuko na Ogola, anaitwa nani? Eric Ogola pamoja na Frida Mugambi, na Chief Justice aidha aweza kusema kwamba lile jopo liko mamlakani kwa njia ambayo haifuati kikatiba, watakuwa wamemkosea Rigathi Gachagua. So wakaomba kwamba hiyo kesi iahirishwe, isogezwe kwenda mbele, kupeana nafasi hapa katikati Chief Justice aweze kuamua. Nilikuambia kwamba Gachagua hataki kupoteza nafasi yoyote, na Gachagua alisema kwamba yuko na haki ya kugombea kiti cha urais as long as kesi yake ya kuondolewa mamlakani haijaweza kuamriwa na Supreme Court. Mfano, akaweza kutoa mfano, John Waluke alikuwa amefungwa jela, lakini akakata rufaa akasema kwamba aondolewe kwa jela kwanza, kesi yake isimamishwe, agombee ubunge kwanza, alafu baadaye kesi yake itakuja kusikilizwa. Si alipewa nafasi akagombea ubunge akashinda. That is the same way Gachagua anataka kutumia. Hataki kupoteza nafasi ndiyo yoyote. Kumbuka kwamba Supreme Court ikiamua ama hili jopo liliweza kuundwa sawa au halikuweza kuundwa sawa, kesi ya Rigathi Gachagua tena itaanza kusikilizwa kutoka upande wa High Court iende Court of Appeal, kutoka Court of Appeal iende Supreme Court. Hapo tutakuwa tumepata majibu kamili. Na Gachagua alisema kwamba hiyo kesi hata inaweza ikaenda mpaka 2030. Sio saizi imeweza kumalizwa, hata inaweza ikaenda mpaka 2030. Hana haraka na hataki kupoteza nafasi yoyote. Nimekueleza kwamba Gachagua alisema kwamba kesi yake mtu ambaye anaitwa Mike Sonko iliweza kuharakishwa. Yeye hataki kupoteza nafasi yoyote. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hataki kupoteza nafasi yoyote. Nimekuambia kuna njia ambazo zitamfanya Gachagua aweze kugombea. Kesi iweze kuamuliwa, iseme kwamba Gachagua aliondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazifuati katiba, au Gachagua aweze kutafuta conservatory order ya kuahirisha kusikilizwa kwa kesi yake hadi uchaguzi uweze kuisha. That is it. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So mbona Gachagua aliweza kupeleka kesi mahakamani kupinga kuondolewa kwake mamlakani? Kuna mambo mawili. Naomba uweze kunisikiliza vizuri. Najua wengi wenu mmeweza kusahau, si ndio?
Najua wengi wenu mmeweza kusahau sababu ambazo ziliweza kumfanya Rigathi Gachagua kupeleka kesi mahakamani kupinga kuondolewa kwake mamlakani. Number 1, Gachagua alisema kwamba procedure ya kumuondoa mamlakani haikufuata kikatiba ama haikufuata katiba, kwani hapakukuwepo na kitu ambacho kinaitwa public participation ya kutosha. Maoni ya wananchi hayakufuatwa. Kulingana na Gachagua anasema hivyo, maoni ya wananchi hayakufuatwa. Wananchi walisema kwamba kama Gachagua ataenda nyumbani waende na Ruto, ila yeye peke yake akaweza kwenda. That is number 1. Number 2, Gachagua akasema kwamba kuondolewa kwake mamlakani kulichochewa na siasa au kulichochewa kisiasa baada ya kukosana na William Ruto. The former deputy president has maintained that the impeachment process was politically motivated and marred by procedural irregularities. So Gachagua anasema kwamba hakukuwa na makosa, ila tofauti zake na Rais William Ruto ndizo ziliweza kusababisha akaondolewa mamlakani. So hana makosa. Trust me, Gachagua anaweza akakuwa mamlakani. Take it serious what I'm telling you. Gachagua atakuwa mamlakani au Gachagua atakuwa kwenye debe. Trust me. Whether you like it or not, mimi nimeweza kukuambia. See you in the next video. Asanteni sana.